Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
So kama unaona kuna sehemu ambapo unashikika au umekamatika kwenye hilo eneo,
So if there's anywhere where you feel captivated in that area,
we mark it.
mark it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hakikisha hicho kitu umekiandika
Make sure you've written that thing down
ili itakapofika siku ya Jumapili
so that when Sunday comes, during prayer and intercession, so that the Lord may deliver you.
kwenye maombezi, Mungu akakutoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni vizuri kuwapa watoto majina
It is good to give children names
kutokana na kitu wanachokifanya
in accordance with what they are doing
au kutokana na hatima yao.
or in accordance to their destinies.
Mpe mtoto jina
Give a child a name
kutokana na ile hatima aliyokuwa nayo,
according to the destiny that they carry,
kwa sababu jina ni utambulisho.
because a name is an introduction.
Hata Mungu anatutambua sisi kwa majina yetu.
Even God identifies us through our names.
Ndio maana aliwaita kina Moses,
That's why he called Moses, Abraham.
kina Abraham, aliwaita kwa majina.
He called them by their names.
Kwa jina lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
So a name bears a great meaning in the spiritual realm.
Jina linaweza kumtengenezea mtu kibali
A name can bring a person favor
ili huyo mtu akubalike.
so that this person may be accepted.
Lakini pia jina linaweza kumtengenezea mtu laana
But also a name can bring a curse upon a person
ili huyo mtu asikubalike.
so that this person may be rejected.
Nakumbuka kipindi tunasoma
I remember when we were in school, in O level,
O level, nilikuwa pale Makongo.
I was at Makongo School.
Kuna kijana mmoja
There was a young man.
alikuwa anaitwa Bright.
His name was Bright.
Sitamsahau yule kijana.
I will never forget that young man.
Kila tukifanya mitihani
Every time we did examinations,
anakuwa wa kwanza.
he would be the first one.
Na kipindi kile wakati mimi nasoma,
And during that time when I was in school, if you become the first in class,
ukiwa wa kwanza shule inakupa kiwango cha ada.
the school will give you a certain amount of school fees that you should pay.
Kwa hiyo unatoa kiasi na shule inakupa kiasi.
So you pay a certain proportion and the school pays the rest.
Kwa hiyo akawa wa kwanza kidato cha kwanza,
So he was the first in Form 1,
wa kwanza kidato cha pili, wa kwanza kidato cha tatu.
in Form 2, and in Form 3.
Maneno yakaanza kusemwa
People began to talk
kwa sababu yule Bright
because that young man, Bright,
alikuwa akikaa kwenye dawati anaangalia kiatu chake.
whenever he sat on his desk, he would look at his shoe.
Akishaangalia kiatu chake, si labda ndo alikuwa anawaza,
After looking at his shoe, I'm not sure if he was just contemplating, and things would come down.
vitu vinashuka. Kwa anajibu mtihani kwa haraka sana.
So he would respond and answer on the exam very quickly.
Sasa watu wakagundua kwamba siri ya Bright ni viatu.
So people discovered Brighton's secret is his shoes.
Tukiwa kidato cha tatu
When we were in Form 3,
tunataka kwenda kwenye mtihani, wakaiba kiatu chake.
Right before exams, they stole his shoes.
Kwa akavaa raba za mtu mwingine.
So he wore another person's sneakers.
Na tukiwa darasani,
And when we were in class,
na mimi nikawa namwangalia.
I was looking at him carefully.
Alipoangalia tu kile kiatu chake,
When he looked at his shoe,
ghafla akaandika, akaandika, akaandika mitihani yote akamaliza.
he began to write the exams quickly and he finished.
Akatoka. Majibu yalivyokuja akawa wa kwanza.
When the results came out, he was still the first in class.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nikawa najiuliza,
And I asked myself,
nikajua kabisa kuna possibility kubwa sana wazazi wake walishagundua hatima yake.
and I realized there's a possibility his parents already knew his destiny.
Ndio maana wakampa jina Bright.
That's why they named him Bright,
Maana alikuwa ni bright kweli.
because he was truly bright.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa jina ambalo unalipata
So the name that you get
lina uwezekano mkubwa kukupa kibali
has high chances of giving you favor
au wa kukupa laana.
or cursing you.
Sasa muulize mwenzako,
Now ask your neighbor,
jina ulopewa ni jina gani?
what is the name that was given to you?
Kuna watu wengine wao wanawapa watoto majina kutokana na hali anayoipitia kipindi kile ana mimba au kipindi kile amejifungua.
There are some people give names to their children in accordance to what they go through during pregnancy or during childbirth.
Hali aliyokuwa nayo mama au baba
The situation that the mother or the father was in
kipindi kile anajifungua au kipindi kile ana mimba,
during pregnancy or during childbirth
ndio huwa wanampa mtoto jina.
is what they use to decide the name of the child.
Nilikuwa naongea na mtoto wangu wa kiroho
I was speaking to my spiritual child
siku ile ya tarehe 29
on the 29th, on the election day.
ya uchaguzi, mke wake ndo alikuwa anaenda kujifungua.
His wife was the one going to labor.
Kwa chupa ilipasuka
So the bottle broke
kipindi wako nyumbani, na kipindi hicho hakuna gari lolote lilikuwa linaenda.
when they were at home. And during that time, there was no vehicle anywhere.
Akaondoka nyumbani akaenda barabarani, akanyosha mikono hivi.
He left home and went to the road and lifted up his hands.
Wanajeshi wakamfuata, wakamwambia nini?
Soldiers went up to him and asked him, what's wrong?
Akamwambia mke wangu chupa imepasuka,
And he said, my wife's bottle is broken. She's in labor.
ninahitaji msaada.
I need help.
Wale wanajeshi wakatoka pale Kimara, wakaenda mpaka anapokaa, wakamchukua mke wake wakampeleka hospitalini.
Those soldiers left there and they went to his home. They took his wife and took her to the hospital.
Sasa sijajua kama ni polisi wangefanya hivyo, sijajua.
I'm not sure if it was the police, if they would do the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa akaja akanipigia simu
He called me
akaniambia, ese, nataka kumpa mtoto wangu jina.
and he said, I want to give my child a name.
Unajua alisema atampa jina gani?
Do you know what he wanted to name the child?
Kuna jina ulilolifikiria?
There's a name that you thought of.
Nikamwambia hapana.
And I said, no.
Nikamwambia hapana, usimpe jina hilo mtoto.
I said, don't call your child that name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa jina lina uwezo wa kukupa baraka au lina uwezo wa kukupa laana.
So a name can give you blessings, or it can curse you.
Kuna mtu mmoja alinifuata ofisini
There was one person came to my office.
na alikuwa anaitwa John John.
He was named John John.
Nimwambia nitalisimulia hilo, kwa akasema ruksa kulisimulia. Bwana Yesu asifiwe.
He allowed me to share his story.
Alikuwa anaitwa John John.
His name was John John.
Na shida yake kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa anapambana sana kwenye elimu.
And the greatest challenge that he had, he had great battles in education.
Sana. Shule ya msingi kasoma miaka 9.
He did primary education for 9 years,
Chuo kasoma miaka 6.
University education for 6 years.
Ndo kapata degree yake.
And that's when he got his degree.
Baada ya kupata hiyo degree yake kaingia kwenye kazi.
After getting that degree, when it comes to job, in job sector, every time he got a job,
Kila akipata kazi anapata kama kwa miezi miwili, anaona kazi haifai, anaacha, anatafuta sehemu nyingine.
he would be in work in his job for 2 months. And then he would quit his job. And then he'd look for another one.
So nikajua huyu ana shida.
So I realized he has a problem.
Tukaomba, tukaomba, tukaomba.
And we prayed and prayed.
Unajua kuna wakati ukiambiwa tu kwamba nilikuwa napitia changamoto labda ya shuleni na nini, unajua kabisa kuna sehemu kuna nguvu za giza.
There was a time when someone explains a challenge.
Lakini tulivyoomba, tumeomba wapi, hakuna kinachotokea.
We prayed and saw that nothing was happening.
Nikajua kabisa hizi nguvu za giza zina sababu.
And I knew these powers of darkness have a special purpose.
Nikamwambia sasa inabidi nikuache kwa muda ili nipate muda wa kuomba.
And said, now I should leave you for a while so that I would get time to pray.
Sasa kipindi naomba
When I was praying,
nikamuona katika ulimwengu wa roho.
I saw him in the spiritual realm.
Na nilipomuona katika ulimwengu wa roho, hapa kichwani kaandikwa jina.
And when I saw him in the spiritual realm, there was a name written on the top of his head.
Limeandikwa Kushebua.
It was written Kushebua.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nikaandika chini Kushebua.
I wrote that down. Kushebua.
Nikamwita ofisini.
And then I called him in my office.
Nikamuuliza Kushebua maana yake nini?
And I asked him, what is the meaning of Kushebua?
Maana wakati na kuombea niliona jina limeandikwa Kushebua.
Because when I was praying for you, I saw a name written Kushebua.
Wewe unaniambia unaitwa John Joel.
You tell me your name is John John.
Kushebua maana yake nini? Akasema, Kushebua ndo jina langu mimi
What's the meaning of Kushebua? And he said, Kushebua is my actual name.
ambao ndo nilioandikiwa wakati nafanya mitihani.
It's the name.
Kwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kwenye vyeti vyangu vyote ninatumia Kushebua.
All my certificates carry the name Kushebua. That's the name that I was given in school.
Lakini ili John Joel nalitumia tu kawaida, lakini jina langu ni Kushebua.
But this John Joel, I only use it regularly. But my actual name is Kushebua.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa Kushebua maana yake ni kutokufika.
Now, Kushebua means not arriving.
Kutokufika.
Not arriving.
Mambo ya Tanga huko.
Matters of the Tanga region.
Nikamwambia maana ya kushebua nini? Akasema ni kutokufika.
I asked him what it means, and he said, not arriving.
Nikamwambia kwa nini ulipewa hili jina?
And I asked him why he was given that name.
Akaniambia mama yake alikuwa anawahi hospitali.
He said his mother was rushing to the hospital.
Akiwa anawahi hospitali, akiwa njiani akajifungua.
As she was rushing, on her way, she gave birth.
Ndio maana akampa lile jina kutokufika.
That's why she gave him the name, not arriving.
Hilo jina ndo lililomgharimu
That name is what cost him
kwenye masomo yake,
in his education
kwenye kazi yake.
and in his career.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka nikuelezee kisa kizuri sana kuhusiana na Joseph.
I want to give you a story about Joseph.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo
The book of Genesis,
Kitabu cha Mwanzo 41
Genesis chapter 41,
mstari wa 50 mpaka 52.
verses 50 to 52. Genesis 41, 50 to 52.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 50 na 51.
50 mpaka 52.
50 mpaka 52. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenat binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina la yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili jina lake Efraim, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakusomea vizuri kabisa huu mstari wa 50 mpaka 52.
I will read for you.
Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asnati binti wa Potifra kuhani wa Oni alimzalia. Mstari wa 51. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, shida sio jina unaloitwa, shida ni maana.
The issue is not the name, it's the meaning.
Kwa hiyo unaweza ukaitwa Sunbella.
So you may be called Sunbella.
Lengo la kuitwa Sunbella ilikuwa ni nini?
What was the purpose of being named Sunbella?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase,
Joseph named his firstborn Manasseh.
maana alisema,
And he said,
Mungu umenisahaulisha tabu zangu zote
God has made me forget all my troubles
na nyumba yote ya baba yangu.
and all my father's household.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ukiliangalia hivyo unaweza kuona ni kirahisi tu.
You may look at this very casually.
Alafu akazaa mtoto mwingine, mstari wa 52.
And then he got another son.
Na wa pili akamuita jina lake Ephraim.
And he named the second born Ephraim.
Maana yake Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso.
It means God has made me fruitful in the land of my suffering.
Kwa jina la kwanza liliitwa Manase, maana yake kusahaulika.
The first name was Manasseh. It means to be forgotten.
Mtoto wa pili akaitwa Ephraim,
The second born was called Ephraim.
maana yake ni uzazi, maana yake ni ongezeko.
It means increase in fruitfulness.
Tunakwenda pamoja eh?
Are we together?
Wewe nisikize kwa makini sana, utanielewa vizuri.
Listen very carefully, you'll understand.
Nitarudia mstari wa 51.
I'll repeat this verse 52.
Yusufu akamwita jina la yule aliyezaliwa kwanza Manase,
Joseph named his firstborn Manasseh
maana alisema, Mungu umenisahaulisha taabu zangu zote.
and said, God has made me forget my troubles.
Maana yake Manase ni kusahaulika.
It means Manasseh means to be forgotten.
Akampa mtoto wa pili
The second born he named
jina lake ni Ephraim.
Ephraim.
Maana alisema Mungu umenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
God has made me fruitful in the land of my suffering.
Maana ya Ephraim manake ni uzao au multiplication.
Ephraim means offspring. Au kuongezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaenda pamoja eh?
Are we together?
Kizazi kilicho,
A disrupted generation.
nisomee kitabu cha Mwanzo
Read the book of Genesis,
mlango wa 48 mstari wa 9 mpaka 14.
chapter 48, verse 9 to 14. Genesis 48, 9 to 14.
Kitabu cha Mwanzo mlango 48 mstari wa 9 mpaka wa 14. Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikuzani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraim katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israel, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israel, akawasogeza karibu naye. Israel akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunamwona Yusufu
We see Joseph.
kawaleta watoto zake wawili.
He brought his two children.
Kamleta Manase
He brought Manasseh
alafu kamleta Ephraim.
and brought Ephraim.
Kawaleta mbele za baba yake Yakobo.
He brought them before his father Jacob.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yakobo
Jacob,
ambaye ni baba yake na Yosefu
who was Joseph's father,
alikuwa na ability kubwa sana
had a great ability,
ya prophetic.
uwezo wa kinabii.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa unabii.
He had a great prophetic ability.
Kuna kipindi Yakobo wakati anaenda alifika sehemu akalala.
There was a time while Jacob was going, he reached a point and he lied down.
Ghafla akaona ladder, ghafla akaona ngazi.
Suddenly he saw a staircase
Akaona malaika wakipanda na kushuka.
and he saw angels coming up and down.
Kwa alikuwa na uwezo wa kuona hata malaika.
So he even had an ability to see angels.
Yakobo ndio aliyeshindana na malaika
Jacob is the one that wrestled with an angel
usiku kucha.
an entire night.
Kwa hiyo tukimwangalia Yakobo hatumuoni kama mtu wa kawaida.
So when we look at Jacob, he's no ordinary man.
Tunamuona kabisa alikuwa na prophetic ability.
Alikuwa na uwezo wa kinabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nitakusomea hiyo mistari, anasema hivi.
I'll read this verse for you.
Mstari wa 9. Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami niwabariki.
Kumbuka siku zote anayebariki watoto ni baba.
Remember, always the one who blesses children is the father.
Kazi ya baba ni kuwabariki watoto.
A father's duty is to bless his children.
Lakini yeye akawapeleka Manase na Ephraim kwa babu yao.
But he took Manasseh and Ephraim to their grandfather.
Kwa nini aliwapeleka kwa babu yao? Ili wapate double portion.
Why did he take them there? Because he wanted them to get a double portion. Mara mbili zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi,
Praise Lord Jesus.
na macho ya Israeli yalikuwa ni mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Mstari wa 11. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Mstari wa 12. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Mstari wa 13. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu naye. Mstari wa 14. Israeli akanyosha mkono. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wa kushoto akauweka juu ya Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Kuna Manase na Efraim
There is Manasseh and Ephraim.
wameletwa mbele ya Yakobo,
They were brought before Jacob.
na Biblia inasema kwa sababu ya ule uzee macho yake yalikuwa hayaoni vizuri, ila macho ya ndani yalikuwa yakiona vema.
And the Bible says, because of his old age, his eyes were failing. But his inner eyes saw very clearly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Walipoletwa watoto wawili
When the two children were brought to him,
mbele zake, Biblia haijasema aliwaambia majina yao ni kina nani,
before him, the Bible did not say he told him their names,
kwa sababu alikuwa ni mzee.
because he was old.
Lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna atmosphere ya yale majina.
But in the spiritual realm, there was an atmosphere of those names.
Nisikilize. Ndio maana wakati mwingine
Listen, that's why sometimes
huwaga tunamuomba Mungu, tunaambia Mungu, yalipo majina yetu kikasimame kibali chako.
we pray to God and we say, where our names are, may your favor stand.
Yamkini majina yetu hayana ile atmosphere.
Maybe our names do not carry the atmosphere, so God's favor should stand.
Kwa kikasimame kibali. Sa mbele zake, mbele za Yakobo, wakasimama watu wawili.
Before Jacob stood two people.
Aliyesimama ni kusahaulika,
The one that stood was the one who meant to be forgotten,
akiwa yeye ndo wa kwanza.
being the firstborn.
Wa pili alikuwa ni uzao.
The second one was offspring or fruitfulness.
Swali ninalotaka kuuliza wewe, ungeweka mkono kwa nani?
What I want to ask you, where would you place your hand?
Kwa sababu watu huwa hawataki kujiuliza ungeweka mkono kwa nani? Kuna mtu anaitwa kusahaulika,
People don't ask themselves, where would you place your hand?
kuna mtu anaitwa uzao au multiplication. Wewe ungeweka mkono kwa nani?
One means to be forgotten, and another is multiplication. Who would you place your hand on?
Muulize mwenzako.
Ask your neighbor.
Kwa sababu tukimwangalia Yakobo anasema Yakobo hakutenda haki, lakini wewe ungeweka mkono kwa nani?
You may think Jacob was unfair, but what would you do?
Ndani ya moyo wako.
In your heart,
Maana yake wakiweka mkono kwa kusahaulika,
if you place your hand on the one who's to be forgotten,
ataendelea kusahaulika.
he will continue to be forgotten.
Ukiweka mkono kwa Ephraim,
If you place your hand on Ephraim,
multiplication itakuwa juu yake. Kwa hiyo kitu kilichofanyika,
kuongezeka kutoka juu yake. So what happened?
Yakobo akaweka mkono kwa Ephraim.
Jacob placed his hand on Ephraim.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mstari wa 10 anasema Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo,
Israel reached out his right hand and put it on Ephraim, who was the younger one.
na mkono wake wa kushoto akaweka kwa Manase aliyekuwa mkubwa.
And he placed his left hand on Manasseh, who was the older one.
Kwa kipindi kile mkono wako wa kwanza ukiweka kwa mtu, huyo mtu ndo anabarikiwa.
So during that time, where you lay your first hand is where the blessing goes.
Kwa mkono wake Yakobo aliweka juu ya Ephraim.
So his first hand was upon Ephraim's head.
Kwa kuna baraka za Mungu zikaja juu ya Ephraim.
So God's blessings went upon Ephraim.
Sasa angalia kinachotokea.
Now look at what happens.
Mstari wa 17 na mpaka 20.
Read verse 17 to 20, Genesis 48, 17 to 20.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 48 mstari wa 17 mpaka wa 20. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Ephraim, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Ephraim ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia baba yake, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua. Yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase. Akamweka Ephraim mbele ya Manase.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Yusufu akaona baba yake amekosea.
So Joseph saw that his father was wrong.
Yamkini tatizo la baba yake ni macho kuwa mabovu.
Maybe it was his father's poor eyesight.
Akamwambia babake, hapana,
And then he said to his father, no,
nafikiri mkono wako ulitakiwa kukaa juu ya Manase kwa sababu Manase ndio alikuwa mkubwa.
I think your hand was supposed to go to Manasseh because he's the older one.
Lakini Yakobo akawa na majina hayo mawili.
But Jacob knew those two names.
Haiwezekani kusahaulika, ndo akabeba hilo baraka.
It is impossible to be forgotten, for the one to be who's forgotten to bear that blessing.
Kwa akamwambia babake, hapana,
So his father said no.
toa mkono kwa Manase, toa mkono kwa Ephraim, weka mkono kwa Manase. Akamwambia haiwezekani.
He told his father, remove your hand.
Ni sawa, atakuwa taifa, lakini huyu mdogo atakuwa taifa kubwa kuliko mkubwa.
His father said he'll be a great nation, but the younger one will be a greater nation than his elder brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kumbuka nimesema
Remember I said
kwenye kitabu cha Matendo
in the book of Acts
17:26 nitausoma.
17:26, Acts 17:26.
Biblia inasema hivi, naye alifanya taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nilisoma wiki iliyopita.
I read it last week.
Kwa mara nyingi sana
So many times,
inawezekana mtoto wako akawa mdogo, mtoto wako katengeneza familia, familia katengeneza ukoo, ukoo katengeneza kabila,
your child may be younger. Your child may have a family and may create a whole generation and a whole tribe.
kabila likatengeneza kijiji, vyote hivyo mpaka nchi.
And
Jina la Bwana libarikiwe.
it will even reach a point of building a nation.
Kwa hiyo kwa Manase alikuwa ni mtu mmoja,
From Manasseh, it was one person.
lakini baadaye likawa kabila.
But later on, it was a tribe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kama kwa Manase aliwekewa mkono
If a hand was laid upon Manasseh
na alikatengeneza kuwa kabila, manake kwenye hilo kabila kutakuwa kuna changamoto.
and the tribe was made, that would mean that there would be challenges from that tribe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Andika
Write this down.
mambo ambayo wanakabiliana nayo kabila la Manase.
Things that the tribe of Manasseh are facing.
Alafu chini yake andika, je, mimi nimetoka kabila la Manase?
And below it write, am I also from the tribe of Manasseh?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakapokuwa naongelea changamoto za haya makabila, kabila la Manase, lazima ujiangalie wewe pia.
As I speak of the challenges of this tribe, you must look at yourself too.
Je, nina hizo changamoto?
Ask yourself, do I also have these same challenges?
Namba moja,
Number one,
hawakuwaondoa wenyeji wote katika ile nchi walioahidiwa,
they did not remove all the inhabitants from the promised land.
ambayo kwenye mabano andika Kanaani.
In brackets, write Canaan.
Hawakuwaondoa
They did not remove
watu wote walioko kwenye ile nchi ya Kanaani.
all the inhabitants from the land of Canaan.
Nisomee kitabu cha Waamuzi,
Read the book of Judges.
Waamuzi 1 mstari wa 27.
First Judges, Judges chapter 1, verse 27.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa 27. Tena Manase hakuwatoa wenyeji wa Bethsheani na miji yake, wala hao waliokaa Taanaki na miji yake, wala hao waliokaa Dori na miji yake, wala hao waliokaa Ibleamu na miji yake, wala hao waliokaa Megido na miji yake. Lakini hao Wakanaani walikuwa hawakukubali kuiacha nchi hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hawakuwaondoa wale wenyeji
He did not remove the inhabitants
katika nchi ambayo waliahidiwa.
from the promised land.
Maana yake ni nini? Maana yake wana shida kwenye eneo la umiliki.
It means they have a challenge in the area of ownership.
Wana shida kwenye eneo la umiliki.
They have a challenge in the area of ownership.
Ikisha kuwa ishu yoyote inahusiana na umiliki,
Whenever there's an issue regarding ownership, with them it is a very big problem.
kwao hiyo ni shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Unapambana sana ili uweze kununua kiwanja.
You're fighting hard to buy a plot of land.
Hicho kiwanja umefanikiwa kununua ukiwa na miaka 50.
You succeed to do that when you're 50 years old.
Na hapo baada ya kuomba mikopo mingi sana ndio umefanikiwa kununua hicho kiwanja.
And that's after taking so many loans when you succeeded to buy it.
Na hicho kiwanja kujenga tu msingi
And even building a foundation on that plot
una miaka 70.
will take another 70 years. We'll wait until you're 70 years old
Kupaua una miaka 80.
to reach a point where you can actually build. You're 80.
Sasa kuishi,
Now, how about living in that house?
utaishi kwenye hicho kiwanja ama utaenda kwa baba?
Will you live on that plot or will you go to your father's land?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hawa watu wana ishu kubwa kwenye eneo la umiliki.
These people have a great issue in the area of ownership.
Hata kama ukifanikiwa kununua gari,
Even in succeeding to buy a car,
hilo gari litaishia garage.
that car will wind up in the garage.
Kwenye simu yako utakuwa na garage namba 1, garage namba 2, garage namba 3.
You will have so many numbers of garages in your phone.
Ukipata tu hela
The moment you get money,
zinaishia garage, zinaishia garage, zinaishia garage.
all your money winds up in the garage.
Kwa nini? Kwa sababu unaishi kwenye umiliki. Hili kabila lilishindwa kuwaondoa watu walioko Kanaani.
This tribe was unable to drive out the people that were in Canaan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Namba 2,
Number two,
kwenye hili kabila,
in this tribe,
ulalamishi kwa kitu ambacho wanaweza kukifanya.
they like to complain regarding things that they can actually handle.
Ulalamishi katika kitu ambacho wanaweza kukifanya.
Excessive complaining regarding issues that they can handle.
Yoshua
Joshua
17, 14 mpaka 18.
chapter 17, verse 14 to 18.
Mlango wa 17.
Joshua 17, 14 to 18.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 17 mstari wa 14 mpaka wa 18. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakisema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa. Yoshua akawaambia, kwamba wewe u taifa kubwa la watu, haya, Kwea uende mwituni, ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Perizi na ya hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima vya Efraim ni nyembamba haikutoshi. Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi, lakini Wakanaani wote wakaao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio katika Bethsheani na miji yake, na hao walio katika bonde la Yezreeli pia. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu. Mstari wa 18, mstari wa 17.
Mpaka 17.
Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu. Mstari wa 18. Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni ya kwako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hawa watu huwa wanapenda kulalamika,
Those people like to complain.
though wana hiyo capability ya kufanya hivyo vitu,
Pamoja na kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo vitu.
lakini pia wanahitaji kutiwa moyo ili kuweza kukifanya hicho kitu.
But they also need to be encouraged to be able to do that thing.
Ukisoma hapo kuanzia ule mstari wa 17
When you read verse 17,
anasema hivi, mstari wa 16 anasema, wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi na vilima haitutoshi sisi, lakini Wakanaani wote wakaao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma. Hao walioko katika Bethsaida ni miji yake, na hao walio katika bonde ya Israeli. Mstari wa 17. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa, wewe u taifa kubwa la watu, wewe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu. Mstari wa 18. Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni ya kwako. Kwa mara nyingi sana huwa wana malalamishi sana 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 sana.
so many times they like to complain.
Hawezi kufanya kitu
They cannot do something
mpaka mtu mwingine amemtia moyo.
until they're encouraged by someone else.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nina mtumishi mmoja wa Mungu
There's one servant of God
ambaye nimekuwa nikimmentor kwa muda mrefu sana.
that I have been mentoring for a while now.
Yuko Shinyanga.
He's in Shinyanga.
So akaweka matangazo na vitu vingi kwenye social media
So he placed a lot of ads on social media.
na watu wakarespond. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, watu wakaja, ukumbi ukajaa kabisa.
And people responded. They came, and they were so many.
Sasa alipompigia ushers, usher akamwambia, "Se, ukumbi umeshajaa, tunataka tukodi viti ili ukumbi uende zaidi ya hapa."
The ushers informed him that the venue was full and they needed more chairs.
Jamaa akaogopa.
The gentleman was scared.
Akanipigia simu.
He called me
Akaniambia, sasa itakuwaje?
and he said, "What do I do?
Hata somo nililoliandika siwezi kulifundisha tena.
Even the lesson I had written down, I can no longer teach."
Nikamwambia unaweza.
And I told him, you can do it.
Hata kama angekuwa ni mtu mmoja unaweza.
Even if there was just one person, you can do it.
Mungu kakuongezea watu zaidi.
God has given you more people.
Kwa unaweza. Nikamwombea,
I prayed for him and told him, you can do it.
akaenda kwenye hiyo huduma.
And he went.
Alipofanya ile huduma, Usiku akanipigia simu akaniambia, "Ese Mungu katembea vibaya mno."
He called me that night and said God's presence was seen.
Kumbuka kitu alichokuwa anakihitaji, alikuwa anahitaji kuencouragewa. Kama asingekuwepo mtu wa kumencourage,
If there was no one to encourage him, which is what he needed,
hawa watu mara nyingi sana wanakuwa na ulalamishi.
most of the time these people like to complain.
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Nimesema tu muulize jirani yako, sijakwambia muulize kitu gani.
I said just ask your neighbor. I didn't say what to ask them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Oh, muda umekimbia kidogo. Namba 3,
Number 3,
kuondolewa ukuu katika maisha yao.
greatness is taken away from their lives.
Kuondolewa ukuu katika maisha yao.
Greatness is taken away from their lives.
Kama ilivyokuwa kwa Manase,
Just as it was with Manasseh.
ukuu kaondoka kwenye maisha yake, akapewa Ephraim.
Greatness was removed.
Na ndivyo kabila lao liko hivyo hivyo.
It's the same with their tribe. Greatness is removed from them.
Utashangaa mwanzoni mtu anafanya vizuri sana kwenye masomo,
In the beginning, they may be doing very well in their education.
lakini ukimwangalia ukubwani hamna chochote anachokifanya.
But in their adulthood, there's nothing they're doing.
Lakini mwangalie level za primary, mwangalie level za sekondari, angalia level yake ya chuo.
But if you trace them during their years of school,
Kuna msanii mmoja anaitwa Ngwea. Wangapi wanamfahamu Ngwea?
there was one artist named Ngwea. How many people know him?
Kuna watu wengine hawasikilizagi Bongo Flava. Ambao wasikilizi Bongo Flava, nyosha mkono wako.
If you don't listen to Bongo Flava, raise your hand.
Nisikie swali kadhalika sasa, kusikiza muziki wa duniani ni dhambi au sio dhambi?
And this is where people ask themselves, is it a sin to listen to secular music?
Yaani ukishajiona umefikia kwenye level hiyo, wewe bado ni mtoto.
If you're still in that level, then you're still a child in the spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ngwea alikuwa rafiki yangu sana wakati tuko primary.
Ngwea was my friend when we were in primary school?
Na elimu ya shule ya msingi toka darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anakuwa namba 1.
And during the entire primary education, he was always the first in class.
Alikuwa namba 1.
He was always top of the class.
Akachaguliwa akaenda kusoma shule inaitwa Mazengo.
He was advised to go to study in a school called Mazengo.
Ni shule ya vipaji.
It was a school for the gifted.
Akasoma Mazengo akamaliza.
And he finished his education in Mazengo.
Akaja kusoma wanaita mo. Nimesahau jina. Akaja kusoma high school.
And then he went to high school, elimu ya sekondari ya juu.
Akamaliza akiwa very bright.
And he completed his studies being very bright, akiwa na akili sana.
Alivyomaliza, nakumbuka
I remember during that time I lived with my uncle in Sinza.
kipindi hicho mimi nakaa kwa mjomba wangu Sinza.
Nimekaa nje ya kibaraza, nimekaa na suli nasoma.
I was sitting outside studying.
Ngwea akaja na gari. Hey, sitasahau.
Ngwea came with the car. I will never forget that day.
Akaja akalipaki pale.
And he parked the car.
Yaani ndani yangu nilivurugikwa sana.
Within myself, I was very disturbed.
Kwamba mtu ambaye tulikuwa naye kidato kimoja
And he said, the same person I went to school with,
sasa hivi ana gari zuri sana.
he now has a beautiful car.
Tukapiga story pale, akaniambia, hongera bwana, sikia mtumishi na dini. Nikamwambia, mimi ni mtumishi.
We spoke, and he congratulated me for being in ministry.
Akaniambia siku nyingine ukipata muda njoo hapo Sinza, kuna baa, kuna kitimoto, unaweza ukapata tu kitimoto, sio unywe bia, ukapata tu kitimoto karudi nyumbani.
And I told him, and he invited me for pork at a bar in Sinza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ni nini ambacho kilimtokea Ngwea mnakijua?
What happened to Ngwea, we all know.
Kwa ule ukuu ambao alikuwa nao uliondoka.
So the greatness that he had went away.
Mara nyingi sana watu wa kwenye hili kabila huwaga hawawi namba moja, wanakuwaga namba mbili.
Many times, people of this tribe are usually never number one, they're number two.
Hata ukiapply tender utashika tu namba mbili.
Even when you apply for a tender, you will still be number two.
Watu kwambia ilibakia kidogo tu ingie kwa namba moja, lakini kuna kitu hichi na hichi kimetokea, ndio maana uko namba mbili.
They'll say, I was almost there. But there were certain obstacles that took them to number two.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hata kama uko kwenye ndoa utaishangaa wewe uko namba mbili,
Even if you're in marriage, you'll still be number two.
kutakuwepo namba moja mwingine.
There will be another number one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna ukuu ndani yako unaondoka
Greatness is removed from within you
kwa sababu wewe ni kabila la Manase.
because you are of the tribe of Manasseh.
Kuna watu nikiongea hivi wanajijua kabisa.
There are people here as I speak, they already know themselves.
Kwenye interview wao wamekuwa namba mbili.
In the job interviews, they're always number two.
Nataka nimalizie mapema, muda wangu umeisha.
I want to finish.
Namba 3. Namba 4.
Number four.
Mara nyingi watu wa kwenye kabila la Manase huishia kwenye vifungo,
People of the tribe of Manasseh usually are in bondage.
huishia kwenye utumwa.
They wind up in slavery.
Nyakati wa kwanza 5:25 mpaka 26.
First Chronicles. Please repeat the Bible verse.
Nyakati wa kwanza
First Chronicles chapter 5, verse 25 to 26.
5:25 mpaka 26.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 26. Nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi, ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Naye Mungu wa Israel akamwamsha roho Pulu mfalme wa Ashuru, na roho ya Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao wa Reuben na Wagadi na nusu kabila ya Wamanase, akawaleta mpaka Hala na Habori na Hara na mpaka mto wa Gozani hata siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna vitu mnaweza mkawa mnavifanya kwa pamoja,
There are things you may be doing together,
lakini wewe inakupelekea kuingia kwenye kifungo.
but it will lead you into captivity or bondage.
Nilikuwa na watendi watu wawili,
I was attending two people.
ni wasichana.
They were ladies.
Wametoka tu kuokoka,
They had just been newly saved.
wanaenda klabu,
They went to nightclubs
wanarudi, lakini Jumapili saa 3 kamili wako hapo.
and they would return. But on Sunday at 9 a.m. sharp, they are here.
Jumatatu wananifuata kwa ajili ya deliverance.
Monday, they come for deliverance.
Na mimi kwa sababu ni mchungaji,
And because I'm a pastor,
najitahidi kuwaombea.
I do my best to pray for them.
Sasa wakati naomba nao walikuwa wawili.
As I was interceding for them, there were many.
Mmoja nguvu za giza zikafumuka ndani yake.
The first one, the powers of darkness manifested from within her.
Wakasema kuna nyimbo ilikuwa inapigwa, yeye alivyoisikiliza sisi tukaingia ndani yake.
They said there was a song that was playing. When she listened, we went into her.
Ndio maana tunampa hiyo shida. Kwa nikaziondoa hizo nguvu za giza zikamwachia.
And that's why she had that problem. So I sent out the spirits.
Yule mwenzake ambaye kwa naye pamoja club, nikamwombea tena, hakuna nguvu za giza.
Now her fellow that was with her at the nightclub, I prayed for her and there were no powers of darkness manifested.
Mnaweza mkaenda pamoja
You could be going together
kwenye matambiko
to perform rituals,
na mnakaa kwenye nyumba moja.
and you live in the same household.
Mwenzako akawa na nguvu za giza na mwingine hana nguvu za giza.
Your fellow may be captive of the powers of darkness and another one may not be captive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na mara nyingi hizo nguvu za giza zinaondoa ukuu ulioko ndani yako, kwa sababu wewe ni kabila la Manase.
And many times those powers of darkness, they take away the greatness that is within you. Because you are of the tribe of Manasseh.
Namba ngapi tunaenda? Namba 5.
The next point is number 5.
Wanapambana vita ila hizo vita hazifiki mwisho.
They fight battles, but they never come to an end.
Wanapambana vita ila vita hazifiki mwisho.
They fight battles, but the battles never come to an end.
Wewe jiangalie.
Look at yourself.
Kuna vita nyingi ambazo umeshawahi kupigana.
There are many spiritual battles that you've fought.
Swali la kujiuliza, hizo vita zinafika mwisho?
Ask yourself, do those battles come to an end?
Ulianza kupigana issue ya mahusiano, ukapigana ukapigana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu,
You had relationship battles for a long time, and suddenly it stopped.
alafu ghafla ukaacha. Ulianza kupigana vita ya uchumi.
You had financial battles.
Kuna watu wanajisikitikia tu.
There are people who are feeling sad for themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ni kweli nguvu za giza zinakuwa zimekuletea hiyo vita, lakini ukipigana hiyo vita haufiki mwisho.
It's true they come from the powers of darkness, but the battles never come to an end, no matter how much you fight.
Muulize mwenzako, katika vitu vyote vitano
Ask your neighbor, out of all these 5 things
alivyosema mtumishi, je, wewe ni mmojawapo wa kabila la Manase?
that the man of God has mentioned, are you
Asikujibu.
from the tribe of Manasseh? They should not respond to you.
My neighbor is smiling.
Kizazi kilicho
Disrupted generation.
simama hapo juu.
Stand where you are.
Wiki ijayo
Next week,
nitazungumza kwa habari ya ukuu ambao uko ndani yako ambao huwa unaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
I will speak about the greatness within you that is usually removed. Praise Jesus.
Tukishamaliza wiki ijayo, ile wiki nyingine
After next week, the following week,
tutakuwa tuna maombi ya sehemu ya kwanza.
we will have prayers regarding part 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa sababu najua kuna vitu ambavyo kwa mtoto wako, kuna vitu ambavyo ameviona ambavyo yamkini anaingia kwenye kabila la Manase. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, tutakapoendelea, Mungu katutie nguvu ili wiki ijayo tukaendelee zaidi. Lakini tunatamani Bwana ukatufungue, ukatufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaombea hata wale wengine walioko online, Bwana na wewe ukawafungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba haya yote nikiamini, wote tuseme amen.